Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda ametimiza ahadi yake ya kumpatia kiti mwendo cha kisasa Bwana Yohana Yusufu Kihiyo, mkazi wa mjini Korogwe. Ahadi hiyo ameitoa siku ya Jumapili Januari 21, 2024 alipokuwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Sokoni Manundu mjini Korogwe, akikabidhi kiti hicho katika ofisi za CCM Korogwe mjini kwa niaba ya ndugu Paul Makonda. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini ndugu Tobias Nungu amesema.
Kwetu kwanza imekuwa ni faraja na ni heshima kubwa ambayo tumepewa na NEC Paul Christian Makonda kukabidhi kiti kwa Bwana Kihiyo ambacho aliahidi kwenye mkutano wa hadhara. Sisi tumepata faraja kwanza kwa kupewa heshima hiyo. Sio jambo dogo, na MNEC ni mtu mkubwa, ni kiongozi wetu kitaifa. Ametuamini ameniamini mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe mjini kuweza kufanya jukumu ambalo alitakiwa alifanye mwenyewe. Lakini la pili, tunamshukuru kwa niaba ya wananchi wa Korogwe na Bwana Kihiyo. Ni watu wengi wamepita Korogwe lakini hawakuweza kuona hitaji hilo, lakini yeye ameguswa, na kwa kufanya hivyo haimaanishi kwamba Bwana Christian Makonda anavyo vingi na wala yeye sio tajiri. Ni moyo wa kipekee ambao amekuwa nao kwa ajili ya kutoa. Ametoa kwenye vile vya kwake alivyonavyo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu Kihiyo, na hakutoa kiti peke yake. Tukumbuke pia alitoa ahadi pale pale ya kumpatia shilingi milioni 1 na ilikamilishwa siku hiyo hiyo kwa ajili ya kumsaidia Bwana Kihiyo ili aweze kupata bima ya afya kwa matibabu. Alitoa shilingi milioni 1.
Kwa upande wake Bwana Yohana Kihiyo, ambaye pia ni balozi wa CCM shina la Magunga namba 3, amesema.
Leo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili lililotendeka leo la kupokea kiti cha kutembelea kutoka kwa mheshimiwa mwenyekiti wangu wa wilaya na katibu na chama kizima hapa wilayani. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Makonda, katibu wangu wa mwenezi taifa, kwa kuguswa, kwa kunisaidia kiti mwendo kwa ajili ya kunisaidia safari zangu. Namshukuru sana, Mungu ambariki. Pia nashukuru chama chote, pia namshukuru na mwenyekiti wangu Rais Dr. Samia Suluhu naye kwa ajili ya kukiongoza chama salama. Hapa ndio nakula matunda sasa ya chama cha CCM. Nashukuru sana, wabarikiwe na Mungu.
Pamoja na hayo, ameelezea utofauti wa kiti alichokuwa akitumia awali na cha sasa na jinsi kitakavyomsaidia.
Utofauti wake ni mkubwa sana kwa sababu kile kiti cha zamani nilikuwa nikisukuma kutumia mikono mpaka mabega yanauma, bali hiki kitanisaidia na kunirahisishia sana kwa sababu hiki sasa kinatumia umeme, ni kimekuwa nafuu sana kwangu. Hiki kinaweza kukaniongezea ufanisi kwa sababu hata asubuhi nikitoka ni haraka kukimbia kwenye shughuli zangu ambazo ninaweza kuzifanya siku zote ambazo zilikuwa zinanishinda kuzikimbilia haraka. Unaamka hii imeisha upepo, kusukuma ni ngumu, bali hiki sasa unawasha unaondoka. Kitakuwa ni rahisi sana kwangu, kitanisaidia sana.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini ndugu Tobias Nungu ametoa wito juu ya matumizi ya kiti mwendo hicho cha kisasa.
Azingatie kwanza kiti hiki ni kiti cha umeme, sio kiti cha kawaida. Aweze kukitunza vizuri ili kiweze kudumu. Lakini la pili, atafute namna ya kukifanyia service kinapokuwa kina changamoto ili kiweze kukaa muda mrefu. Lakini la tatu, kwa sababu yeye ni balozi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika eneo analoishi, ninaamini kabisa kitamsaidia katika kufanya shughuli zake za chama bila kuwa na changamoto ya usafiri, kwa sababu amewezeshwa sasa ana kiti. Lakini pia hata kwa ajili ya uchumi wake, kama ana shughuli za kiuchumi anazozifanya, kiti hiki kitamsaidia kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zake za kiuchumi.
Kutoka katika viwanja hivi vya ofisi za Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini, mimi ni Martin Mhina wa Amashi Online TV.